Bado tuko Ngaramtoni wilayani ya Arumeru ambapo tunaendelea kufuatilia ile taarifa ambayo tumekwisha kukujuza inayohusiana na Mtanzania mwenye umri wa miaka 48 ambaye aliuawa na askari kwa kile kinachodaiwa kwamba alikutwa akiwa anaiba mahindi ambayo watu wanakataa, wanaomfahamu wanakataa kwamba hakuwa na tabia hiyo. Katika mwendelezo huu wa taarifa kuna watu wawili ambao tungependa wasikilize kwa umuhimu wao. Mke wa mtu ambaye pia naye alipigwa na hao askari, mume wake. Sasa huyo mke yeye alinusuru, tunaweza kusema kwa muda, uhai wa Almasi, lakini pia aliunusuru uhai wa mume wake pamoja na mtu mwingine, kwa sababu waliokuwa wanateswa na kupigwa siku hiyo walikuwa watatu. Uwezo wake wa akili yake kufanya kazi huenda leo hii ndio unamfanya mume wake aendelee kuishi kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia kwa ujanja wake wa hatua ambazo alizichukua za kutumia njia nyingine kuwaokoa wote watatu. Tutaenda kumsikiliza katika taarifa hii ambayo nakuletea mimi mwandishi msomi Korumba _Baba.
Kwa jina naitwa Rose Emmanuel, ninaishi hapa NAFCO. Siku ya Jumaa ya tukio hilo ilikuwa ni siku ambayo walitokea SUMA JKT na kubisha hodi na wakamkuta mzee wangu anakunywa chai. Alivyomkuta anakunywa chai akawaita, njoo, njoo mgosi rafiki yetu, njoo. Tunani mgosi akatoka. Alivyotoka wakaanza kumwambia njoo jamaa wangu. Akawakaribisha akamwambia njoo ingieni ndani mnywe chai. Akasema njoo. Huyo mmoja wapo ambaye kwa jina nani maarufu anafahamika kama Mamba alimkamata na kumvua kofia na kutupa mbali na kuchukua kile kikombe kutupa mbali na kuanza kumshambulia, kumpiga mateke na kumpiga na magongo na rungu na kumburuta chini na kumpaka udongo na kuanza kumburutia katikati ya shamba huko na kuanza kumpakia ndani ya gari. Walivyompakia ndani ya gari wakaelekea ofisini kwao ambapo ndio hapo kilimo. Ndani ya gari hiyo alikuwa askari SUMA wawili na ambaye ni manager ambaye ni Tilia. Baada ya hapo mimi nilivyoona tukio lile liliniumiza sana, kwa sababu mume wangu sikuzani hata hiyo nanicho kitendo kitamkuta katika hali ambayo yuko hai mpaka sasa hivi hapa. Nilipofika pale mimi sikuelekea katika tukio lile walikomuelekeza mahali pa kwenda kumtesa. Mimi nilielekea katika haki za binadamu. Nilipofika pale nikawaomba, nikawaambia jamani, kuna tukio limetokea asubuhi ya leo ambao mume wangu wamemchukua hapo nyumbani wakampeleka katika ofisi ya kilimo na wanaendelea bado kumtesa mpaka sasa hivi, na sasa hivi sijui hata hali yake, hatima ya hali yake, kwa sababu wamemchukua katika mateso makali. Tulipofika eneo la tukio basi wakawaona wale watu. Kwanza walipofika eneo la tukio tukakutana na manager ambaye akiwa anatoka getini. Alipofika kwenye geti akamuuliza manager habari, wakasalimiana. Manager akaitika sawa na akaitika hatujambo. Ehe, nyie ni akina nani? Akaambia sisi tumetokea haki za binadamu. Huyu mama ameripoti ofisini kwetu akidai askari wako wa SUMA JKT wamekuja nyumbani kwake na kumchukua mume wake na kumpeleka katika ofisi hii na kumpa mateso makali. Yule manager aliwaangalia kwa madharau sana na kuwatupia mgongo na kupanda kwenye gari la mwekezaji mmoja ambaye ndio amewekeza shamba hili, ambaye ndio anayedai ameibiwa hayo mahindi. Baada ya hapo ndo alivyoelekea hivi, walivyokunja tu kona hivi wakapandisha hivi kama wanaelekea barabarani, wakaona zile picha zinapigwa. Ile Tili alirudi kwa hasira akamwambia wale watu, futeni hizo picha, futeni hizo picha, mnapeleka wapi picha? Wale watu kwa bahati nzuri walikuwa wana picha zingine, basi wamebalance. Wakawapa, wakasearch zile picha, wakakuta zile picha hazipo. Akamwambia wale SUMA, naombeni mwatoe watu hawa hapa. Wafanye nani haraka sana watu watoke hapa. Wale watu walifunga vioo vya gari na mimi nikiwa mmoja wapo ndani ya ile gari. Wakaanza safari.
Akili ya kwenda kwenye ofisi za haki za binadamu ulipata wapi wewe?
Niliona kituo cha polisi hichi alipigwa tena mwingine kwa jina anaitwa Paulo, tumezoea kumuita Paulo Mnadani. Alikutwa shambani siku hiyo akiwa na mke wake. Akakamatwa akapelekwa katika eneo hilo hilo wenzangu waliko nani mume wangu alikopelekwa juzi. Akateswa, akateswa, na alivyoteswa, alivyofika pale kituo cha polisi cha Ngaramtoni hawakupa msaada wowote. Kwa hiyo nikaona hata mimi nikielekea hapo nitachanganywa na mume wangu, na hata nikienda kituo kile hawatanipa msaada wote. Ndio maana nikaamua kukimbilia haki za binadamu.
Ikiwa ni siku nyingine mwendelezo wa taarifa ambayo umekwisha kuiona, lakini mama ambaye ni mke wa Mgosi pia ameeleza namna ambavyo alichukua hatua ya kutoka alipokuwepo na kufika katika ofisi hizi za kituo cha sheria na haki za binadamu kilichopo maeneo haya ya Ngaramtoni kwa ajili ya kuomba msaada. Sasa tumefika hapa ili tuwaulize, ili tujue walipataje hizo taarifa na walizifanyiaje kazi.
Asante. Naitwa Wakili Veneranda Joseph kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Siku ya Alhamisi alifika hapa mama mmoja anaitwa Rose Salim ambaye ni mke wa mume wake anaitwa Bwana Ali. Alipofika hapa huyu mama alikuwa analia sana. Anasema mume wake sijui kama yuko hai, kwa maelezo yake anavyoelezea. Anasema, tukamuuliza kwa nini unasema kwamba mume wako hayuko hai? Akasema kwa sababu amechukuliwa pale nyumbani na maaskari kutoka SUMA JKT wakiwa wanampiga sana. Walianza kumpiga pale pale nyumbani na walimchukulia nyumbani akiwa yuko anakunywa chai hiyo asubuhi. Na tulipofika kweli ofisi za ASA tulimkuta Bwana Ali yupo na wenzake wawili ambao kwa wakati huo hatukuwatambua ni wakina nani kwa sababu ya kipigo. Na tulipofika mahali pale tuliongea na tulikutana na mtu ambaye akajitambulisha kwetu kwamba yeye ndo manager. Na akatuuliza na sisi ni wakina nani, na sisi tukajitambulisha kwamba sisi tumetokea haki za binadamu. Akasema basi swala hili analipeleka polisi. Tukamwambia kwa nini tusiwatoe hapa sasa hivi tuwapeleke polisi kwa muda huu hapa? Akasema hapana, ngoja kwanza aende kule kwenye mashamba sehemu ambapo uharibifu umetokea. Tukamuuliza ni uharibifu upi? Akasema uharibifu uliotokea ni kwamba hao watu wameiba mahindi shambani. Basi akaondoka akatuacha pahali pale. Tulipobaki mahali pale tukataka kuchukua picha, wakatuzuia. Kwa hiyo tukashindwa kuchukua picha, ikabidi tutoke tuelekee kituo cha polisi. Tulipofika kituo cha polisi kweli tulipokelewa vizuri na wakatusaidia, wakatupatia maaskari wawili, ambapo tulitoka na askari mmoja anaitwa Afande Mafimbo na mwingine akatupatia ambaye ni mgambo anaitwa Pepe. Kwa hiyo tukaelekea kurudi tena kule ofisi za ASA kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale watu wanaopigwa mahali pale. Na tulipofika kweli tuliwakuta watu wamepigwa na tukawauliza majina yao. Mmoja ndo akajitambulisha yeye ni Bwana Almasi na mwingine anaitwa Bwana Jumanne. Ila huyu Bwana Almasi alikuwa hali yake ni mbaya sana, alikuwa hawezi hata kunyanyuka. Angalau Jumanne na Bwana Ali wenyewe walikuwa wanaweza kunyanyuka. Tukaomba tumchukue ili tumpeleke hospitali kwanza aweze kutibiwa. Lakini pale ikawa kuna mazungumzo ya hapa na pale ambapo manager akawa anajielezea jinsi gani wa taratibu zao kwamba mtu akimkamata katika mashamba ya mahindi inakuwa vipi, lakini tukaambia sio utaratibu. Lakini baadaye wakati tunaendelea na mazungumzo hayo ikaonekana hali ya Bwana Almasi inazidi kuwa mbaya, akaanza kutapika. Na kutapika kwake akawa anatapika kupitia mdomo na puani. Tukajua labda ndo anakata roho kwa muda huo. Tukaogopa, tukaambia jamani tunaomba tumchukue. Kwa hiyo ikabidi tuharakishe pale, ndo walipoona hali yake ni mbaya sana ikabidi wamchukue ampakize kwenye gari yeye pamoja na wenzake ambao ni Bwana Ali na Bwana Jumanne, tukawapakiza kwenye gari tukaelekea nao kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kupatiwa PF3 kwa ajili ya matibabu. Na ndipo tulipofika kituo cha polisi, na ilikuwa ni bahati kwamba ikatokea yule mmoja wa askari wa SUMA JKT mmoja wapo tulienda naye ambaye tuliomba kwamba aende akatoe maelezo polisi kwa jinsi gani hao watu walikuwa wanaiba shambani. Kwa hiyo alipofika tu pale kituoni akakamatwa yule mmoja wa askari wa SUMA JKT, akakamatwa akaingizwa lock up. Kwa hiyo tukabakia na wagonjwa ambao ni watatu, Bwana Almasi, Bwana Jumanne na Ali. Na hao wakaandikiwa PF3 wakapelekwa katika hospitali ya Olturmet wakaenda kutibiwa. Na walipoenda kutibiwa kule, Bwana Ali na Bwana Jumanne wenyewe walitibiwa na wakaruhusiwa, lakini Bwana Almasi alibaki kwa ajili, akalazwa. Alipolazwa kwa ajili ya matibabu, amelazwa tokea siku ya Alhamisi, Ijumaa, siku ya Jumamosi asubuhi Bwana Almasi akafariki dunia.
Wale askari wa SUMA JKT walikuwa wangapi ambao walikuwa wanawashambulia wale? Na huyu meneja ambaye anatajwa naye anahusikaje hapa?
Ye meneja anahusika kwa kutoa tu maelezo. Meneja yeye alitoa maelekezo kwa wale watu wale wa SUMA JKT, wanasema wamepewa maelekezo kutoka ofisini. Kwa hiyo na ni kutokana na sheria zao za ndani kule SUMA za ndani katika zile ofisi za ASA, wana sheria zao kwamba mtu akikamatwa katika mashamba ya mahindi wanatakiwa mfanye nini. Kwa hiyo sheria zao, lakini tukawaambia, tukatoa elimu, ikabidi tutoe elimu pale kwamba sheria mnazotunga hizi sheria ndogo ndogo za kuwasaidia nyie katika uendeshaji wa shughuli zenu za kila siku, usiwe kinyume na sheria mama ambayo ni katiba ya nchi. Katiba ya nchi inasema hairuhusiwi mtu yoyote kupigwa bila kuthibitika au kumpiga mtu yoyote. Yaani sheria hairuhusu kabisa kumpiga mtu na hairuhusiwi kutumia nguvu. Na pale maaskari waliokuwepo ambao ni wa SUMA JKT ambao walikuwa katika zoezi hilo la upigaji walikuwa ni maaskari watatu.
Hiyo ndo taarifa rasmi ambayo kituo hichi cha haki za binadamu wamekitoa juu ya lile tukio ambalo tunaambiwa wao ndio walinusuru labda huenda uhai wa watu wawili kati ya wale watatu waliokuwa wakiteswa katika eneo hilo. Lakini wewe pia unaweza kuwa sehemu ya taarifa hii kwa kuweka komenti yako hapo chini kistaarabu. Nakushukuru sana wakili.
Asante sana.
Lakini bado tupo Ngaramtoni kwenye kata hii ya Olturumet katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, tukiwa tunaendelea kuangazia baadhi ya sehemu ambazo marehemu zilipelekea madhila yake yeye kupoteza uhai. Tupo eneo hili kwa sababu ndipo sehemu ya mwisho ambapo waliozungumza wote wanadai kwamba kipigo au madhila yaliyopelekea uhai wa Almasi Mohamed kutokea ni nyuma ya ofisi hizi ambazo ni ofisi za wakala wa mbegu za kilimo. Wanadai ni kitengo ambacho kipo Wizara ya Kilimo, na humo ndani hasa nje ya lile jengo unaloliona pale ndipo ambapo kipigo hicho kilitokea na kikapelekea umauti wa Almasi na wenzake kupata majeraha au kupata maumivu kutokana na kipigo hicho ambacho kilitekelezwa na askari wa SUMA JKT kama ambavyo wao wametajwa kwenye habari hii. Sasa tulikuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Johnson Tili ambaye yeye ni meneja wa ofisi hizi za wakala wa mbegu za kilimo kwa ajili ya kupata taarifa za kitu gani kilijiri, kwa sababu pia alitajwa kwenye habari hii kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashinikiza askari hao wa JKT wawapige hawa watu watatu na huyu mmoja ambaye ni marehemu Almasi Mohamed. Baada ya kufika hapa tukaambiwa hayupo na hayupo kabisa ofisini kwa siku ya leo, ikabidi tuwasiliane naye kwa njia ya simu na hivi ndivyo ilivyokuwa. Tulikuwa tunataka utusaidie. Sisi pia tunatakiwa kukamilisha hii habari. Yaani kesho kweli inawezekana, lakini kwa leo kipi ambacho tunafanikiwa kwenye kile ambacho tunakihitaji hapa? Hamna mtu anaweza kaongea badala yako.
Kuna ambaye yuko hapo ofisini, tafuta kiongozi hapo ofisini.
Mpe maelekezo kwa sababu wewe si ndio unaweza kumwambia ongee nini na nini ambacho ulikiona siku ya tukio.
Hebu subiri kwanza. Wewe tumesha post hizi tayari kwenye mtandao.
Haikuzuii wewe pia kuzungumza.
Subiri nije basi. Kwa sababu umesha post tayari, hamna shida. Subiri dakika moja.
Dakika moja ndio tutafanyaje? Utaturudia?
Meneja Tilia kama kawaida yake kuambia subiria dakika 10 au subiria dakika kadhaa, baadaye anakuwa hapatikani kabisa. Baada ya hiyo dakika kupita tena tuliongeza na zingine, tukawa tukimpigia simu hapokei simu ikawa inaita tu bila mafanikio. Endelea kufuatilia Global TV kwa ajili ya taarifa zinazohusiana na tukio hili. Kumbukwe kwamba tayari tuna taarifa pia ya mazishi ya Almasi Mohamed ambaye amefanyika huko Galapo, Babati mkoani Manyara, baada ya siku ya leo kuzikwa zikiwa zimetimia siku 5 baada ya. Lakini pia tuna taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ambaye ni Justin Masejo alithibitisha kutokea kwa tukio hili na kueleza kwamba kuna askari ambao tayari wameshakamatwa. Kwa hiyo fuatilia taarifa zote hizo Global TV, na wewe ambaye pia hujaipata taarifa hii mwanzoni, pia tafuta taarifa hii ambayo tumekwisha kuwekea kwenye akaunti yetu au kwenye channel yetu ya Global TV ikihusisha au ikielezea tukio zima ambalo lilipelekea umauti wa ndugu Almasi Mohamed, lakini na watu wawili ambao ni Watanzania pia kuteswa kwa tuhuma za kuiba mahindi ya wakala wa mbegu za kilimo maeneo ya Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Mimi ni Korumba Noskole Babas, mwandishi msomi. Kwa heri.